Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwachanganulia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili siasa zile ambazo zimeweza kutendeka. Hii leo Marekani imeweza kuachia ripoti kuhusu haki za kibinadamu, ripoti ambayo wanatoa kila mwaka kuja kwa taifa letu la Kenya, na ripoti hii inahusu taifa letu la Kenya, na ripoti hii inahusu utawala wa Rais William Ruto. Marekani kila mwaka huwa inatoa ripoti na inashare na United Nations na mataifa yote ambayo yapo ndani ya muungano wa United Nations, yaani Umoja wa Kimataifa. Na 2025 Marekani imeweza kutoa ripoti ya haki za kibinadamu kuhusu utawala wa Bwana Ruto. Sikiliza. The United States government has raised concerns over the continued detention of suspects by Kenyan police without formal charges, citing it has a sign of deteriorating human rights condition. In its latest country report on human rights practices, Kenya 2024 Human Rights Report, the U.S. Department of the State notes that Kenya experienced a marked decline in adherence to the Constitution protections related to arrest and detention. Yaani Marekani imeweza kusema kwamba Kenya iliweza kuenda kinyume na haki za kibinadamu kwa kuweza kuwakamata Wakenya. Utawala wa Bwana Ruto uliweza kuenda kinyume na haki za kibinadamu kwa kuweza kuwakamata wananchi bila ya kuwafungulia mashtaka. Nyote mnakumbuka kwamba mwaka uliopita, haswa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, maandamano ambayo yalikuwa yanapingana na utawala wa Bwana Ruto, maandamano ambayo yalikuwa yanamtaka William Ruto kuondoka mamlakani, maandamano ambayo yalikuwa yanataka matumizi mabaya ya hela za wananchi yaweze kuisha, maandamano ambayo yalikuwa yanataka kukopa kuweza kuisha kutoka kwa taifa letu la Kenya, maandamano ambayo serikali ya Bwana Ruto ilikuwa inakisiwa kwamba imeweza kuongeza ufisadi, na hivyo basi wananchi wakataka ufisadi uweze kuisha. So Marekani imeweza kutoa ripoti kuhusiana na hayo maandamano. Marekani inasema kwamba Kenya iliweza kuvunja katiba, na katiba ile inasema kwamba haki za kibinadamu ziweze kulindwa. Na Marekani inasema kwamba Kenya, serikali ya Bwana Ruto iliweza kukosea kwa kuweza kuwakamata wananchi bila ya kuwafungulia mashtaka. Yaani unapata kwamba serikali ilikuwa ina abduct vijana wa Gen Z, wanawaficha kwa zaidi ya siku 30, alafu unawaachilia bila ya kuwafungulia mashtaka. Na katiba yetu ya Kenya inasema kwamba ukimkamata mwananchi unafaa kumfikisha mahakamani kabla ya masaa 24 kuisha. Sio mimi nimesema, ni katiba ya Kenya ina suggest hivyo. Sikiliza jinsi ambavyo taarifa hizo zinasema. The report points out that while Kenya's constitution guarantees that arrested individuals must be charged, informed of the reasons for their detention or released within 24 hours, police frequently flouted these requirements. Ripoti hii ikaweza kusema kwamba in many cases, however, authorities did not follow the prescribed time limits. While authorities generally released detainees held longer than the prescribed period, some cases did not result in any acquittal.
Nasikia mpenzi mtazamaji? So Marekani inasema kwamba katiba yetu ya taifa letu la Kenya inasema kwamba Wakenya waweze kuachiliwa chini ya masaa 24, lakini serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweza kuwakamata, ikawafungia, iliweza kuwateka nyara, ikawaficha vijana wa Gen Z kwa zaidi ya siku 30. Imagine. Katiba inasema kwamba ukimkamata mwananchi unapaswa kuweza kumwambia sababu yake ya kumkamata. Katiba inasema kwamba ukimteka nyara mwananchi mweleze sababu yake ya kuweza kufanya hivyo, ama sababu yenu ya kuweza kufanya hivyo. Lakini sasa serikali kwa mara nyingi haikufanya hivyo. Iliweza kuwateka nyara vijana, ikawafungia kwa msitu bila ya kuwaeleza sababu halisi za kuweza kuwakamata, kitu ambacho kiliweza kwenda kinyume na katiba. Na Marekani imeweza kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kuenda kinyume na matakwa ya haki za kibinadamu. Unamkamata mwananchi, unamfungia kwa msitu, alafu unamwachilia. Sasa ni kitu gani ambacho kimefanya serikali ikaweza kumwachilia? Serikali haikuweza kueleza, haikuweza kueleza kabisa. There was a functional bail system and all suspects, including those accused of capital offenses, were eligible for bail. Nanielewa? But serikali haikuweza kueleza. Ripoti hiyo ikaendelea kusema kwamba additionally, the report also said police abducted, the Kenya government abducted Gen Zs during their protest, which is against the constitution. Imagine serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kuweza kuenda kinyume na haki za kibinadamu. Na unapata watu wengine wanamsifu William Ruto eti kwamba ni rais mzuri, eti two term, kipindi ambapo Marekani inasema kwamba Kenya iliweza kuenda kinyume na haki za kibinadamu. The US Department of State submits the annual reports to the Congress as mandated by the Foreign Assistance Act and the Trade Act, covering all United Nations member states and the countries receiving US assistance. Serikali ya Marekani ikiongozwa na Bwana Donald Trump inapaswa kuweza kuweka vikwazo dhidi ya hii serikali ya Bwana Ruto, kwa sababu kila wakati huwa inaenda kinyume na haki za kibinadamu. Katiba inasema kwamba haki za kibinadamu ziweze kulindwa, lakini serikali hii yetu inawaua Gen Zs. Mliona Gen Zs walikuwa wanapigwa risasi. Not only Gen Zs, Wakenya wanapigwa risasi kipindi cha maandamano, kipindi ambapo katiba inasema kwamba mwananchi yuko na ruksa ya kuandamana ili mradi aweze kutoa sababu. Wananchi walikuwa wanaandamana na kutoa sababu zao, mpaka wakati mwingine walikuwa wanapiga ripoti kwa maafisa wa polisi, lakini maafisa wa polisi badala ya kuweza kuwalinda wananchi wanageuka wanakuwa wanyama. Marekani inafaa kuweka makataa kwa hii serikali ndiposa iweze kufuata haki za kibinadamu. Hatuwezi tukawa tunaendelea hivi. Imeweza kutoa ripoti ndio, lakini bila ya kuweza kutoa vikwazo. Kama Marekani ingetoa vikwazo, maybe iwapo Kenya itarudia mambo kama haya, watawekewa vikwazo vya kibiashara, angalau William Ruto na utawala wake hawataweza kurudia uchafu kama huu. Lakini kwa sababu Marekani imeweza kutoa ripoti peke yake, hawajaweza kutoa vikwazo, huenda utawala wa Bwana William Ruto ukarudia upuzi kama huu, na wakati mwingine wakakataa, hawakufanya.
Na wakati mwingine William Ruto akaruka na kusema kwamba yeye hakuweza kuagiza maafisa wa polisi kuwaua wananchi. Mliona maafisa wa polisi mwaka uliopita waliagizwa wakawaua wananchi nje ya parliament. Lakini baadaye William Ruto aliweza kujitetea na kusema kwamba yeye hakuagiza maafisa wa polisi kufanya hivyo. Mara nyingi William Ruto hujitetea kiasi kama hicho. So tunaomba Marekani kipindi ambapo inatoa ripoti kama hii kila mwaka wakishirikiana na United Nations waeke vikwazo. Aidha, Kenya inaweza ikapigwa marufuku isifanye biashara na Marekani endapo watavunja haki za kibinadamu. Marekani inafaa kuhusika kulinda haki za kibinadamu. United Nations inafaa kuhusika kulinda haki za kibinadamu. Wawekee Kenya vikwazo, wawekee viongozi vikwazo ambao wataenda kinyume na haki za kibinadamu. Mtu kama vile Ruto kuamuru maafisa wa polisi eti kwamba wapige wananchi risasi kwenye miguu, that is against the human rights constitution. Mtu kama vile Kipchumba Murkomen kuambia maafisa wa polisi wawaue wananchi ambao watapatikana karibu na vituo vya polisi, hiyo ni kuenda na haki za kibinadamu. Wanapaswa kuweza kuwekewa vikwazo maybe vya kutosafiri, maybe vya kutofanya biashara. Unaweza ukaambia nini Marekani kipindi ambapo wanatoa ripoti kama hii? Wanapaswa kuweza kuandamanisha na nini? Kulingana na mimi, wanapaswa, kama Kenya imeweza kukosea, utawala umeweza kukosea, wanapaswa kutoa vikwazo. Maybe Kenya ikirudia, hamtafanya biashara na sisi. Maybe rais ambaye yuko mamlakani na viongozi wake, mkirudia mtawekewa vikwazo, musisafiri maybe kuelekea Marekani. Wazo lako ni lipi?